Sahizi serikali kama alivyotuagiza rais wetu, tunatoa silaha bunduki haramu. Najua kwamba sisi wote ni wafugaji hapa na lazima mtu awe na mwiko kwa nyumba yake. Sasa sahizi umepewa amnesty, tunatangaza peupe mchana hapa kwamba kama una bunduki kwa nyumba, tafadhali uenda kaitoe kabla uchomwe nayo, kwa sababu sahizi unaombwa, lakini kuna wakati utaombwa, utafanyiwa kile ambacho watu hufanyiwa, wanasema mchezo wa ngiri, yaani unakimbia lakini mbia sifiki mahali. Kwa hivyo tunawaombeni na tunashukuru machiefs wote wa sehemu hii wameanza kufanya hiyo kazi vizuri.
Sisi makabila ambao ni wafugaji, kile kitu ambacho kimetumaliza na imetufanya sisi tusiendelee mambo ya vita ya kukimbizana na ng'ombe moja. Ninaomba kama wafugaji kwamba hii mambo ya bunduki tusaidiane kama taifa, tusaidie rais wetu kumaliza hii mambo ya uwazi ya kutumia bunduki. Watu wengi leo ni yatima, hawana wazazi. Watu wanawake wengine hawana wanaume kwa sababu ya bunduki. So vile rais alisema hapa kwamba kama uko na bunduki, mambo mawili, peana kwa serikali ama halalisha ijulikane kwamba uko na bunduki ambayo iko kwako kwa kusaidia. Lakini kwa sababu ya vita hapa na pale, tunaomba mambo ya bunduki turegeshe kwa serikali ili tuwe na amani, tutembee vizuri, tukae vizuri. Ninaogopa, lakini ninasema ya kwamba mambo ya bunduki turudishe mabunduki kama vile rais amesema. Sisi kule Turkana tumekuwa na amani kidogo, kwa sababu sisi na majirani yetu tulikaa tukaongea, tukasema mambo leo huyu anachukua ng'ombe, kesho mimi nachukua, huyu anaua, mimi naua. Tafadhali nataka kusema kwamba tufuate hiyo amri ambayo sheria rais alisema. Na chief, kama ulipatiwa list, serikali inajua watu wote. Kama ulipatiwa list na serikali, tafuta hao watu. Usipotafuta hao utapoteza kazi, sababu serikali iko na mkono mrefu, wamepatia kila chief watu wake, hawa ni wako na unajua. Kwa hivyo mimi kama advisor wa naibu wa rais, hiyo tu ndio mawaidha ningependa kutoa kwenu leo, kwamba tupeane bunduki tukae na amani.
Kwamba yeyote ambaye anaye bunduki tupeane, tupeane nafasi hiyo. Tumesikia kwa ofisi ya DCC kwamba yeyote ambaye unayo, hii ni nafasi yako kupeana kwa upole, ili tusipate mashindano na serikali. Na nataka nishukuru watu wangu wa Baringo Kusini, sisi hatuna shida, sisi tunajuana, sisi tumepangana na hatuna kesi na serikali. Tutafanya kazi pamoja na serikali kwa njia ambayo inafaa.
Asante.
Reverend Joseph Legedei,
Utaenda kuketi ukimalizia. Asante sana.
na hudumu na New Apostolic Church, nasema.
Asante sana. Tunaambiwa Mungu akibariki jirani yako usikasirike. Kwa sababu gani?
Kwa majina naitwa Benson Saroki Oborunge, eneo la Parakuo. Kwa hapa.
Tutawatambua tafadhali.
Ndio huyu. Yale mnaongea Lazaro anatufikishia. Kwa hivyo asante.
Tambulisha wale waenda wageni.
Haya, nyuma. Mtu ya familia usikubali kuachwa nyuma. Uwe mstari wa mbele. Na hawa viongozi wa rika haifanyi kampeni kuchaguliwa. Hata mwanzo na zile miaka ambayo zingine zilizopita tulikuwa hiyo barabara tu.
Naliki ntae ajoki nkonko. Nkong'u nyoo? Kuseriani naa kentini nikireto. Asante sana, nawashukuru sana.
Na wa pili Mwafrika wa jimbo la Baringo, His Excellency Kiptis, Mheshimiwa mchungaji wetu ambaye leo aliweza kuwa very precise. Asante sana Bishop kwa njia ambayo ni ya amani na ya maendeleo.
Hii mchanga yetu leo imeshuhudia nyumba ambazo zimeweza kujengwa ya kifahari courtesy tulikuwa naitaka Losegen. Sirata ama namna gani? Lakini mumeweza kufanya mambo ya kuesha. Basi mimi leo niko nyumbani. Hapa niko nyumbani na ninataka kuchukua nafasi hii.